Nikukaribishe Success Academy, na leo tunalo darasa linasema hizi sita ndo ishara halisi za utajiri na mafanikio ya kweli, kwamba ukiwa na haya mambo sita ndo unaweza kujiweka kwenye kategori ya watu tajiri au watu wenye mafanikio, au hivi ni viashiria vya moja kwa moja kwa mtu tajiri na mwenye mafanikio. Na kama hauna haya mambo, basi unahitaji uwe nayo kuanzia leo. Cha kwanza ni pesa au fedha. Hicho ni kitu cha kwanza na cha msingi, ni lazima uwe nacho ili uweze kuwa tajiri. Cha pili unachohitaji ni vitu au material possession. Material possession au vitu ni kama asset. Asset ni kama nini? Ni kama nyumba, ni kama viwanja na vitu ambavyo havihamishiki. Vingine vinaweza kuhamishika, lakini vipo kwenye mfumo wa kutengeneza fedha au kuongezeka faida. Hicho ni kitu cha msingi. Cha tatu unachohitaji ili uwe tajiri ni mahusiano ya kimkakati au strategic relationship. Mahusiano ya kimkakati ni mahusiano mazuri ya watu sahihi, wanaweza kuwa ni wateja au watu ambao wanaweza kukuunga mkono au wale ambao wanaweza kukupa mawazo mapya, lakini pia wanaoweza kukuchukua kutoka hatua moja na kukupeleka hatua nyingine, sio wale watu wa kukurudisha nyuma. Ianzie level ya familia, ije level ya watu wanaokuzunguka, lakini pia ije level ya watu ambao unaweza kujifunza kwao, aidha ni mtandaoni au ni sehemu nyingine yoyote unaokutana nao. Lakini kitu cha nne unachohitaji ni uzoefu wa maisha, experience of life. Experience of life ni ishara ya utajiri. Kuna watu leo wameweza kuongezewa mishahara, kuna watu leo wameweza kufanya vitu vya tofauti, kuna watu leo wanamiliki biashara kubwa kwa sababu ya uzoefu. Kwa hiyo uzoefu siku zote ni mtaji na ni fedha. Uzoefu unaweza kufanya tajiri. Kuna watu leo wanaajiriwa kwa sababu ni wazoefu, au leo kuna watu wamefanya vitu vya tofauti kwa sababu wana uzoefu. Uzoefu katika maisha unatokana na exposure. Ni vitu gani umevipitia, lakini pia ni vitu gani vinakuzunguka, ni watu gani unajuana nao na vitu kama hivyo. Lakini kitu cha tano ni maarifa na ujuzi, knowledge and skills. Lazima ni kitu unachohitaji. Ujuzi fulani unauhitaji. Unahitaji labda ujuzi kama unataka kuwa daktari, kuna ujuzi wa kidaktari. Kama unataka kuwa mwanasheria, kama unataka kuwa mfanyabiashara, kuna ujuzi wa biashara. Lakini pia unahitaji knowledge, maarifa. Siku zote tunasema kwamba maarifa ni fedha mpya, lakini pia maarifa yanaweza kukutofautisha na wengine. Kwa hiyo maarifa unayohitaji ni ya aina gani? Unayohitaji maarifa ya kijamii, unahitaji maarifa ya afya, unahitaji maarifa ya mahusiano, unahitaji maarifa ya fedha. Hayo yote yanahitajika. Sita na mwisho ni afya. Afya ni mtaji. Wengi leo wamefilisika kwa sababu ya afya yao imewafilisi. Leo mfano mtu apate kansa, ina maana kuna pesa nyingi itapotea, lakini hatakuwa na nguvu tena ya kufanya kazi. Kwa hiyo kuwa na afya alafu useme ni maskini, ina maana ni kushindwa kufanya maamuzi sahihi kwenye maisha. Afya ni mtaji, unaweza kuitumia ikawa ni chanzo cha fedha, lakini afya pia ni utajiri. Afya ya kiroho, afya ya kimwili, afya ya kiakili. Hayo ni mambo ambayo unahitaji uwe nayo. Nawapenda. Thank you for watching.